Guys, how are you? Okay, I know you are fine. That's good. Kwa hiyo leo nataka kuongelea kitu kizuri sana. Najua nimeshawahi kukiongelea hiki lakini nakirudia tena. Katika maisha yetu ya kawaida ambayo tunaishi, guys, inabidi muelewe kwa sababu watu wengine mnaweza mkawa wabishi. God, whichever God you believe in, has nothing to do with your success. Sawa jamani? God has nothing to do with your success. Mungu hana mchango wowote ule na mafanikio yako. Inabidi muelewe iko kitu. Yaani ukubali, usikubali, ukweli ndo huo. Haya, tunaendelea na mapointi yetu sasa. Kwa hiyo kumekuwa na hii hali ya watu wengi sana duniani, especially wa Afrika. Waafrika wengi sana tunaamini kwamba Mungu au tukiomba sana kwa miungu yetu tunaijua sisi, eza uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe unaabudu dini yoyote, Budha, sijui nani, sijui nani, sijui nani, unaamini ukiomba sana, sawa, ukimwamini Mungu sana, basi utafanikiwa. Maana yake ya kufanikiwa ni kutoboa kwenye maisha. Either utakuwa na pesa nyingi zitakazokuwezesha ufanikiwe, au biashara yako iweze kufanya vizuri, au chochote kile ambacho unaamini kinaweza kikufanikisha kwenye maisha yako. Na hii dhana imekuwepo kwa miaka mingi kwa sababu wanaita watu tuna ile hali ya kuabudu. Lazima uabudu kitu ambacho unakiamini ni kikubwa kuliko wewe, ambacho kina magical powers, ambacho kitakuwezesha wewe ukikiomba sana na ukikiabudu sana kitakupa opportunity kubwa katika maisha na kitakuwezesha ufanikiwe. Lakini ukweli tunakuja kuangalia, wanaita hard truth. Watu wengi sana wa Afrika tunakesha makanisani, tunakesha misikitini, tunakesha sehemu zingine zozote zile ambazo tunaziamini kwa ajili ya kuomba, wengine kwenye mapango, wengine kwenye mibuyu, wengine misituni huko, wengine wanamuomba hadi nyoka, ili mradi tu Mungu huyo wote ule ambao tunamwamini, wa dini yoyote, wewe ukiwa dini yoyote, Mungu wote unayemwamini wewe, aweze kutufanikisha katika maisha yetu, kuyafanya maisha yawe rahisi na something like that, na huko kuendelea. Lakini tunakuja kugundua kwenye maisha tunavyozidi kuendelea, kadiri tunavyozidi kuomba sana, maisha yanazidi kuwa magumu sana. Lakini bado tuna ile imani ambayo kubwa kuliko imani zote, tukiamini hapana, one day itakuwa yes. Yaani kama tunacheza bahati nasibu vile kwamba bwana tutafanikiwa tu. Yule jamaa si alipiga milioni 200 na mimi wacha niendelee kucheza, nitakuja kupiga. Sawa. Tunajikuta maisha yanazidi kuwa magumu. Sawa. Yaani kadiri tunavyozidi kuamini maisha yanazidi kuwa magumu. Na hapo ndo tunashindwa kutofautisha kati ya vitu viwili muhimu ambavyo watu wengi sana tunakuja kuwa tunavichanganya. Sawa. Mungu kama Mungu, Mungu wote unamwamini wewe, yeye ni spiritual thing, yani ni kitu cha rohoni. Mafanikio kama ya kifedha, eza status au kitu chochote kile, mafanikio yoyote unayotaka wewe, yenyewe ni material thing. Yani yenyewe ni vitu vile vya kushikika. Au kwa mfano mwingine mzuri ambao watu wengi mnaweza kuelewa kirahisi ni mfano ambao Mr. Jesus, Yesu Kristo, aliulizwa kipindi hiko alivyokuwa na majamaa fulani hivi ambao walikuwa wanajua dini na wanashika dini kinoma noma, au majamaa wa Kiyahudi. Sawa. Wale jamaa walimuuliza swali la mtego sana, wakamuuliza, je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Umeona? Yesu akajibu kirahisi sana, akasema nipeni nipeni nani? Nipeni sarafu. Kwa akampa. Alitumia kama neno kama dinari. Wakampa ile sarafu. Walivyompa akaangalia, akasema chapa hii na saini hii ni ya nani? Wale watu wote wakajibu ni ya Kaisari. Akarudishia ile sarafu yao. Akaambiwa sasa, ya Kaisari mumpe Kaisari na ya Mungu mumpe Mungu. Hapo akiwa anamaanisha nini basi? Hapo alikuwa anamaanisha kitu kimoja rahisi sana, kwamba kuna vitu ni vya rohoni, spiritual thing. Wewe unavyoenda kuomba na nini na nini, hiyo inamaanisha wewe unajiimarisha kwenye roho. Ndio maana Waislamu wanasema kuna elimu dunia na elimu ahera. Sawa?
Yaani kwamba wewe ukienda kuomba, hiyo wewe unajiimarisha kiroho. Ahera unajiimarisha kwa vitu vijavyo. Vitu vile ambavyo havionekani kwa macho. Kwa hiyo roho yako inakuwa ina nguvu, inashibishwa. Unampiga maombi kama wewe unaenda kwenye madua wewe ya Kiislamu huko, unapiga madua yako mayasini sio manini manini huko kote ili ujiimarishe kiroho. Vitu vile vya rohoni vinavyokuja kimiujiza ujiza ili uwe strong navyo. Hivi vitu vya nani vya Kaisari hivi. Unataka kutafuta fame, ujulikane, uwe na pesa, uwe na nini, hivi huku havihusiani kabisa na vile. Japokuwa huwa vinaendana. Tunaamini hivyo. Kwa mtu anaamini akiomba sana, basi yeye kwa kuwa amemuomba sana Mungu, amemwamini sana Mungu, basi atakuwa rewarded. Atakuja kupewa pesa eza, atakuja kuzawadiwa eza, awe na maisha mazuri. Kitu ambacho kinakuja kinatula. Angalia watu wangapi duniani saizi, na kuachana duniani sana sana Afrika, wenzetu wameshaacha hayo mambo huko nchi zinazoendelea. Hawanaga mpango na hivyo vitu. Wenzetu kitu ambacho kipo ndo hivi kwamba wenzetu hawana. Kwa mfano kuna jamaa mmoja, natoa mfumo huu nahisi niliutoa kwenye hiyo video ya mara kwanza. Anasema kwamba ukiangalia Afrika watu wanaomba mno. Yaani tunaomba kulikoli, tunashinda makanisani. Watu wanashinda makanisani kuanzia asubuhi, yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Au Jumatatu mpaka Jumatatu inayokuja. Yaani maana yake Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili. Kiasi kwamba wanatumia nguvu nyingi na muda mwingi wakiwa kanisani wakiomba kuliko hiyo muda na huo nguvu na hiyo akili kuitumia kwenda kutafuta pesa na kuweza kutafuta vitu vingine ambavyo vinasaidia maisha yetu yawe rahisi. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kinachotokea tunajikuta sasa sisi kama sisi akili zetu nyingi zimetumika kwenye pesa kuliko sehemu nyingine yoyote. Nikisema kwenye pesa hapana, namaanisha kwenye imani, kwenye makanisa, kwenye misikiti kuliko sehemu nyingine yoyote. Watu tunashindwa kutafakari kwamba hivyo ni vitu vya rohoni, sio vitu vya kimwili. Sawa. Ni sawa sana ile misemo, hapana, ponda mali bwana kufa kwaje. Yaani maana yake mtu anamaanisha kwamba wewe uendelee kula tu, kufa kunakuja. Hautakiwi uwe na maisha mazuri. Kama ukipata 1000 basi kula yote. Kesho ukiamka utaipata nyingine. Hauna haja ya kujiwekea malengo yako, hauna haja. Yaani unaishi duniani kama sehemu ya kupita hivi. Na hiko ndio kitu ambacho tunafundishwa kwenye dini zetu kwamba sisi hatuna haja ya maisha haya, sisi tuna haja ya maisha yajayo. Kwa maana yake uishi maisha ya kifukara saizi ili uende kuishi maisha mazuri yajayo. Lakini wafundishaji wa masomo mengine hawasemi hivyo, wanakwambia ukiwa maskini sasa hivi hadi huko mbele utakuwa maskini. Sawa. Na wanatoa mifano, kwa mfano Lazaro alikuwa maskini. Mwisho wa siku mpaka alivyokuwa nani, alivyoenda huko mbinguni, wanasema alienda kupakatwa kwenye nani, mapaja ya Ibrahimu, kwamba yani amechoka mpaka amefika mbinguni. Mimi sina haja ya kuingia kwenye imani, lakini kitu ambacho namaanisha ni kwamba imani na haya mambo ni vitu viwili tofauti. Huyo jamaa sasa alitoa mfano mmoja, alisema nchi ya Zambia, kama Zambia mnavyojua, sababu Zambia napenda kuitolea mifano mingi sana. Nimetolea mfano wa China, lakini leo naitolea mfano wa mambo ya imani. Anasema Zambia kama Zambia mnavyojua, Zambia ilishindwa kuendesha. Unajua Zambia ina reserve kubwa sana ya nani, ya madini ya shaba, eh? Anasema Zambia ilishindwa kuendesha ile migodi ya madini ya shaba, ikaenda kuuhitaji kwa watu wengine. Maana yake watu wa Zambia au serikali ya Zambia ikaenda kuichukua serikali nyingine ili ije kuiwezesha iweze kupata, iweze kuwa na uwezo wa kuja kuchimba yale madini na kuprocess, wao wakusanye kodi tu. Kilichotokea, ile kampuni imezidi kunufaika, nchi ya Zambia kama Zambia inabaki mashimo tu. Kwa nini? Kwa sababu akasema hakuna haja ya wewe kujidai eti kwamba unamwamini Mungu sana aweze kukuwezesha. Vitu vingine havina haja ya wewe kuanza kuwa na imani sana. Vinahitaji wewe uwe na elimu. Ili uweze kuishi maisha haya, kuwa na elimu. Kuwa na elimu itakuwezesha usurvive kwenye haya maisha. Pata elimu, tafuta michongo, fanya biashara, upate mpunga. Okay, ukiwa na imani yako still nenda kaamini huko unakojua wewe, ukaombe ukafanyaje, lakini kitu kikubwa kuliko vyote. Sawa? Kitu ambacho alikuwa anasisitiza yeye kikubwa kuliko vyote ni kwamba yani hauna haja ya kuwa na hivyo vitu vingine wakati haja huwezi kuacha vitu vingine wakati maisha yako bado ni magumu.
Nchi ya Zambia imeshindwa kuoperate vile kwa sababu haina watu ambao wenye elimu ya kuweza kufanya ile kazi. Maanake mwisho wa siku nchi kama nchi ina outsource, inatoa zile dili kwa kampuni nyingine binafsi, ambayo hiyo kampuni inakuja inapiga pesa nyingi kweli kweli na inajinufaisha kwa ajili ya vitu kama hivyo. Lakini nchi ya Zambia kama Zambia haina kitu. Akasema angalia, nchi nyingi sana watu wengi sana wanashinda makanisani. Lakini angalia nchi ambazo hazimwamini huyo Mungu ambao sisi tunamwamini. Uweza uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, uwe dini yoyote, ambazo labda tunahisi sisi hizo ndo dini mbaya. Cheki ambazo wanavyokuwa. Akatolea mfano wa Japani. Wajapani wanaamini sijui dini yao ilisema kuna jina fulani hivi nimesahau, inaitwa sijui Shintoist sijui. Wao wa Japani wale wana dini zao kama wa China huko. Lakini unaweza kuifanisha Japani na nchi za Kiafrika. Japani ni nchi ambayo ina maendeleo kweli kweli. Kwa haiuangalii wewe, na ukiangalia katika vitu vingine vya kipumbavu, kila dini ukienda utaikuta yenyewe, yani yenyewe ndio inaenda mbinguni. Yani nyinyi dini zingine zote nyinyi washenzi. Dini yangu mimi ndio yenyewe ndio dini bora kuliko zote. Yaani hapo mambo ya dini ndio yanapofurahisha. Yaani kwamba dini zote, yaani dini yoyote unaamini wewe, ukienda yenyewe ndio bora, nyinyi wengine washenzi tu, makafiri, sijui wengine wapumbavu, mnaenda motoni, sijui nini na nini. Sawa, haina shida, lakini hamna mtu mmoja alienda huko peponi akarudi akasema bwana dini hii hapa ndo sahihi. Ukienda kwenye Wayahudi wanakuambia wao ndo wapo sahihi, ukienda Waislamu wao wapo sahihi, wengine wote makafiri. Ukienda kwenye Wakristo wao wapo sahihi. Umeona? Lakini tunakuja kuangalia kwenye hizi dini zingine, hawa Wajapani wenye madini mengine haya tofauti wana maendeleo kuliko sisi ambao tunaamini hizi dini zetu ndo zipo sahihi. Kwa kikubwa yule jamaa akasema hakuna haja ya mambo ya kwanza kuamini na kushinda makanisani. Kwanza unatakiwa upate elimu. Elimu ndio itakukomboa wewe utokane na hiyo hali ya kukuwezesha au sisi Waafrika au Waafrika kama Waafrika au binadamu. Elimu ndio itakukomboa sisi kutokana na hii hali ya kuwa na mzigo wa kimaskini. Nchi nyingi sana za Afrika maskini. Angalia population kubwa, watu wanashinda makanisani, watu wanashinda mamisikitini kuomba, watu wanashinda kwa waganga wa kienyeji kupiga ndumba. Na huu mfano tena nao nilitoa kwamba kuna jamaa wangu mmoja alisema kwamba kama kweli, alitoa mfano kwa watu ambao wanaamini ushirikina kwamba ukimuua mtu, ukimuua baba yako au ndugu yako sijui nani, unafanikiwa. Akasema kama kweli watu wangekuwa wanafanikiwa kihivyo, sawa, kwa nini kusingekuwa na mabilionea wengi? Na unaona bilionea mmoja tu Mo Dewji, lakini wote hakuna kitu. Watu wanaua wazee wao, wanaua watoto wao. Au hata akasema ndio hivyo, watu wameua watu wao, mbona wote hawafanikiwi? Kama kweli hili swala la kunani, la kuweza kunini hili swala la kuweza kuua ndugu zao au ndugu yako, mtoto wako, wote ule ndugu yako wote, baba yako, nani nani, kama ni kweli linaweza kufanikiwa, mbona watu wengi ni maskini? Maanake kuna watu wengi wameua ndugu zao, lakini bado wengine wanawabaka watoto, lakini bado maskini vile vile. Kwa utakuja kwenye imani nyingi sana, watu tunachoshindwa kuelewa ni elimu. Watu tunashinda makanisani, tunashinda misikitini, tunashinda kwa kuomba, lakini hivyo vitu vingine haviendi. Na tena nimetoa mfano mwingine nikasema, na nasema mfano mwingine, kuna mchungaji fulani simkumbuki ni nani, Marekani yule jamaa, kama sio Marekani Nigeria, alikuwa yupo mbele pale ya madhabahu yake, akawa anatoa neno, akatoa mfano, akachukua glasi akaiweka chini, sawa. Alivyoiweka chini ile glasi, akachukua maji akamimina kwenye ile glasi, sawa. Alivyomimina kwenye ile glasi, akaanza kuomba, akaanza kuiombea ile glasi, sawa. Anaiombea kwa jina la Yesu, wewe maji njoo nikushike mkononi nikunywe, kwa jina la Yesu na kiu. Wale waumini wake akawa wanashangaa, kaombea kweli kweli. Akauliza waumini wake, jamani, hebu niambieni, hii glasi imemove? Akasema hapana, haijamove, yani haijasogea hata inchi moja. Akasema mmeelewa? Akasema kuna vitu vingine hata ufanye nini. Sawa, akasema vitu vingine hata ufanye nini, yani hata ufanyeje, Haviwezi kumove au haviwezi kusogea kwa maombi tu. Sawa? Haviwezi kusogea kwa maombi tu. Hata ufanyeje, upige mayowe, upige kelele, ufanye nini, haviwezi kusogea. Ndio hiyo inamaanisha kwenye hata katika maisha ya kawaida, God has nothing to do with your success. Yaani Mungu hana uchangiaji wowote. Kitu ambacho kipo. Sawa? Mungu wote unayemwamini, kitu ambacho kipo. Mungu yeye anakupa pumzi, anakupa uhai. Yaani hiyo ndo miracle wewe ambao unaoitaka. Yaani pumzi ambayo tunapumua. Pumzi ambayo tunapumua na uhai, kwamba wewe sasa hizi umekuwa sawa. Hivyo ndo vitu pekee ambavyo unapewa. Na hivyo ndo vitu pekee ambavyo unatakiwa ufurahi. Kwamba Bwana, mimi nimefurahi kwa sababu sasa hivi nina nini? Nina uwezo wa kufurahia maisha kwa sababu na pumzi, napumua na nipo hai. Sijapata ajali, nipo fresh, nipo vizuri. Kwa sababu akasema na kuna mfano mwingine ambao upo ambao watu wengi tunashindwa kuelewa. Wewe angalia tu, kuna mifano mingi sana. Angalia watu walemavu. Kuna jamaa mmoja nilikuwa namwangalia siku hiyo, yeye alikuwa ni anashona viatu. Yule jamaa mshonaji wa viatu, anashona viatu vizuri sana. Lakini ukimwangalia yeye ni kipofu. Sasa angalia, kuna vipofu wangapi ambao wapo mtaani wanazurura, wanaomba, wanapiga nani? Mtu anaomba yani, omba ni omba omba umsaidie maisha. Wangapi wapo? Tunakuja kugundua ni wengi mno, na ni wengi sana ambao wanaomba. Wanaamini ukiwasaidia wewe shilingi 2000, 3000 wataweza kufanikiwa. Sawa. Lakini yeye yupo Mwanza, nakumbuka yule jamaa nilimwangalia kwenye nani fulani, documentary fulani walikuwa wameitoa. Ameajiri watu wazima. Yeye ni mlemavu. Sawa. Yeye ni mlemavu. Ni mlemavu. Lakini ameajiri watu. Na hapana, yule alikuwa sio kipofu. Hapana, kuna kipofu fulani yeye alikuwa ni anashona. Huyo yeye alikuwa ni mlemavu wa viungo vya mwili. Miguu, maana yake muda wote anakaa. Kwa akaona, mimi nakaa muda mrefu, kwa nini nisitafute kitu ambacho kitaniwezesha naweza kuingiza pesa wakati huku nimekaa? Akaangalia kwa kumbe mimi naweza kuna nini kushona viatu. Basi jamaa akaingia, amechukua sindano yake na uzi, anashona viatu vyake, maisha yanaenda. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, Mungu hana mchango wowote ule na wewe kufanikiwa. Mungu wowote unamwamini, ukubali, ukatae, ukweli ndio huo. Yani ukweli siku zote yani hauchanganyikagi na uongo. Mungu yeye hana uhusiano na wowote na kufanikiwa kwenye maisha yako. Mafanikio yako wewe yanatokana na wewe kujituma, kutafuta elimu ambayo ipo, kuwekeza na kuendelea na maisha mengine ambayo eza kama utalima, utafanya biashara, utafanya nini. Kama mimi muongo, endelea kuomba, endelea kupiga maombi kweli kweli. Kwa sababu watu wengi sana tunashindwa kujielewa au tunashindwa kugundua kwamba pati ya maombi ni pati tu ipo. Sawa? Yaani kuna watu hawaamini huyo Mungu wewe unayemwamini na wana mafanikio kuliko hayo wewe unayo nani ya anticipate. Iwe mfano wewe jamaa wa Japani, anakuambia wa Japani hawaamini kabisa huyo Mungu ambaye sisi tunashinda makanisa wao wanashinda kwenda kwenye nani? Wanaabudu masanamu, lakini wana mafanikio makubwa, wana maisha ambayo ni mazuri kuliko sisi. Sisi tunateseka huko Afrika, mavita, manini, kila kitu kinatubalaa kama lote. Lakini ndo tunashinda makanisani, tunashinda mamisikitini, tunashinda kwa waganga, tunapiga ndumba, tunafanya nini? Mbona hizo imani zetu sasa hazitunania, hazitusaidii? Mbona hazitusaidii? Lakini watu wengine ambao wanaamini vitu vingine vya ajabu kabisa, wenyewe wamefanikiwa kweli kweli. Na mtu usiniambie kwamba oh bwana wewe unaongopa, mbona Waarabu wamefanikiwa? Guys, jamani, hebu jaribuni tuongeeni ukweli. Hizo nchi za Kiarabu nyingi ni kama zimepata bahati kuwa kwenye zile sehemu ambazo zenye mafuta. Sehemu ambazo nchi za Kiarabu ambazo hazina mafuta, sio hazina uchumi mzuri kihivyo. Kwa sababu Waarabu nao wapo kama Afrika, Waarabu wengi sana hawana elimu. Yaani wameng'ang'ania yale mambo yao ya kitamaduni. Wengine wanasoma Qur'ani sana kuliko kwenda kupata elimu ya kawaida. Yaani kwamba wameingia kwenye imani sana, hali yao nayo sio nzuri sana. Kwa hiyo guys, kwa sababu hata naweza nikakutolea mfano, kwa mfano nchi ya Yemen. Nchi ya Yemen ipo ovyo. Ipo ovyo vibaya mno. Kwa sababu gani? Kitu ambacho kinawakosesha, maana ni nchi maskini, haina mafuta. Kwa nchi nyingi za Kiarabu zimefanikiwa kwa sababu mafuta ndo yanawabeba. Maana zimepata bahati kuwa na sehemu ambayo kuna mafuta.
Maana zingekuwa kwenye sehemu zingine za kawaida tu ambazo hazina mafuta, zingekuwa zimechoka kama nchi zingine zozote zile. Kwa hiyo guys, katika hali ya kawaida tusijiongopee hata kidogo. Yaani wewe unatakiwa upate elimu na uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Yaani uweze kufanikiwa, elimu pekee. Juzi kuna documentary fulani nilikuwa naiangalia kama kawaida kwenye BBC Africa Eye, walikuwa wanaonyesha Sudan. Watu, unajua Sudani nchi ya Kiislamu, Sudani hii ya kawaida, sio Sudani Kusini, Sudani hizi Sudani ambayo ilikuwa inaendeshwa na Omar al-Bashir. Yaani kule wao walikuwa wamededicate maisha yao, watoto wao wanawapeleka kwenye madrasa. Kama watoto wa kiume wanapeleka. Kuna zile madrasa zao zinaitwaje? Kuna jina fulani hivi ambao wanakaa kama boarding huko huko. Yaani wale watoto kule wanafanyishwa kama watumwa. Wanafundishwa hiyo dini yenyewe, wanapigwa jamani. Wametolewa mpaka manyama mgongoni. Kama mtu unataka kuangalia hiko kitu, kipo kwenye BBC. BBC idhaa Kiswahili BBC ya nani. Nenda kaingia kwenye YouTube channel yao. Wameweka juzi mwezi huu uliopita, mwezi wa 10 mwaka 2020. Kama katika tarehe 20 kwenda mbele 20, 22, 23. Yaani wale vijana wanapigwa. Yaani kama kuna mmoja ndo alienda kumwangalia hao watu wa nani? Hao watu wa BBC. Mgongo huu wamepigwa mgongoni mpaka mbavu zinaonekana. Wanaenda kufanya nini? Kusomeshwa dini. Kwamba unatakiwa ukalili, umeze yale ile mistari, usipokalili wewe kichwa chako kigumu. Watu wanateswa mpaka wale wazazi wao wameenda kuangalia watu, yani hivyo vyakula wanavyokula ni vya ajabu ajabu, wamefungwa minyororo, tazani watumwa, eti ndo wanaenda kusoma mada kwamba wapate elimu ile ambayo itakuwa wao maana nini maustazi na wao. Hizo zinaitwa, jina lake nimelisahau kidogo. Mtu kama unahitaji kuangalia nenda kaangalie kule. Kwamba nini? Yaani tumejiwekekea sisi uhakika kwamba tukiingia kwenye dini zetu sana basi zitatusaidia, which is wrong. Yaani maisha bado yanazidi kuwa magumu. Yaani hatuna haja ya sisi kurai kwenye dini, kwa sababu dini kama dini yenyewe inatuimarisha kiroho. Na hapo tusichanganye, kama Yesu alivyosema, Kaisari mwachie Kaisari. Mambo ya dini ni mambo ya Kaisari, hayaingiliani hata kidogo na mambo ya pesa. Utaweza tu kuingia kidogo, utaomba kwa ajili ya protection na nini, lakini ili uweze kufanikiwa lazima upate elimu. Unataka kujifunza mambo ya nini? Wewe dereva, nenda kasoma udereva mzee. Ukiomba upige maombi kama yote, hauwezi kuja kuwa dereva kwenye maombi yako. Utashinda makanisani, utakula mistari, utashinda msikitini, utashinda madrasa, utashinda wapi? Hakuna hiko kitu, hauwezi kufanikiwa. Lazima ili uweze kufanikiwa uweze kujifunza mbinu za kuweza kufanikiwa kwenye maisha haya. Ya Kaisari mwachie Kaisari. Nenda na sheria za Kaisari utafanikiwa. Ya Mungu nenda na sheria za kimungu. Uomba, funga, ufanyeje kwenye Mungu huko unaimarika kiroho. Ukitaka utafute pesa na upate pesa na ufanikiwe kwenye nini? Nenda kafanye kazi. Hata kama utaenda kuomba msikitini, upige maombi, uende kanisani, uende kuwekewa mikono, angalia maisha yako, pata elimu ya kuhusiana na hayo mambo ya biashara au kitu chochote ambacho unafanya, ukafanye kwenye misingi ile ya hapa duniani. Sema elimu duni uielewe na iweze kukufanikisha. Mambo ya mbinguni hayo, mambo ya rohoni hayo, ndio huko kwenye maombi. Usichanganye ya Kaisari na ya Mungu. Kwamba ukiamini ukienda kuomba sana basi wewe utafanikiwa. Hiko kitu hakipo. Yaani hiko kitu hakipo hata kidogo na haviingiliani. Kwa hiyo kama utakubaliana na mimi, that's good. Usipokubaliana na mimi haina shida yote, nayo that's good. Na kitu kinachohitajika ni uelewe, kwa sababu ukielewa maana yake unapata elimu. Ukiwa na elimu unakuwa huru, unajua kitu gani unachokifanya. Maana yake usipojua unachokifanya itakuwa kila siku utakuwa unamlaumu Mungu kwa matatizo yako wewe mwenyewe. Oh, Mungu niwezeshe mimi nifanikiwe. Je, umefuata sheria za mafanikio? Sheria za mafanikio zipo kwa Mungu, sheria za mafanikio zipo kidunia. Soma, angalia rule za Kaisari zinasemaje, uendane na za Kaisari. Ukiwa na imani yako that's fine. Unamwamini Mungu wewe unamjua wewe, that's okay, that's great. Lakini kwenye Kaisari nenda na sheria za Kaisari. Sheria za Mungu haziwezi kufanikisha kwenye Kaisari hata siku moja. Hata mtu akikuongopea atakwambia, oh, si mbona mtu fulani ustazi anafanikiwa. Ustazi alikuwa anaomba tupu akafanikiwa, au alikuwa anaomba huku anafanya biashara zake? Kwa mambo ndo yanaenda hivyo. Na inabidi tufunguke jamani. Sio kwamba eti ukitoa sadaka sana, ukifanya nini sana utafanikiwa. Haipo hivyo. Na ndio maana hata wachungaji wa saizi wanakuambia Omba sana, toa sadaka fungu la kumi, afu ukafanye kazi. Ukafanye kazi ili uje kutoa fungu la kumi tena. So uende uje kutoa fungu la kumi sijui, alafu ukae pale pale kanisani uombe. Hiyo fungu la kumi litatokea. Maisha ndo yapo hivyo. Kaisari yana wake, ya Mungu nayo yana yake. Okay guys, have a nice day. Ciao.